Hali gani mtazamaji wa Miujiza TV, asante sana kwa kusubscribe Miujiza TV. Asante kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook at Miujiza TV, na hii ni Miujiza TV Sports. Tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa ndani na nje ya Tanzania, hapa ndipo mahala pake. Na good news bwana ni kuhusiana na striker la mabao, teka la magoli. Hapa namzungumzia Aurelio Depu mwenye umri wa miaka 25, raia kutoka nchini Angola. Kwa sasa tunaweza tukasema Depu bwana ni mali ya Jangwani, kilichobakia ni utambulisho tu pale. Yes, kwa sababu Yanga bwana wameamua safari hii kuimarisha nafasi yao ya mbele kwa maana namba 9. Kwa hivyo tunajua wote kwamba Andy Boyeli huenda asiwe sehemu ya kikosi cha Young Africans. Kwa hivyo Yanga lazima watahitaji ama wanahitaji mshambuliaji mwingine kusaidiana na Prince Dube. Kwa hivyo wameona huduma ya Depu inafaa kabisa kukiwasha pale Jangwani. Depu ni mshambuliaji mzuri sana sana sana, na huyu bwana tusahau kwamba anakipiga pale, alishawahi kukipiga pale Petro de Luanda, na tunajua moja kati ya timu ambayo ina ushindani mkubwa sana ndani ya Afrika. Kwa hivyo uwepo wa Depu pale na kuaminika mbele, hiyo pia inatupa picha kwamba ni mchezaji bora, ni mchezaji wa kuchungwa, ni mchezaji hatari sana. Pengine tutegemee ushindani mkubwa sana kwenye ligi yetu, lakini pia tutegemee ushindani kwa washambuliaji, kwa maana tunajua wote kwamba Simba Sports Club wana mshambuliaji hatari kabisa Jonathan Sowah, lakini pia kwa upande wa Azam FC kuna Kitambala, kwa upande wa Singida Black Stars kuna AFC Lupia na timu nyingine kibao zina washambuliaji wazuri ambao wanapatikana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Pengine bwana Young Africans wameamua sana usajili huu kuhakikisha kwamba na pale mbele hapana shida kabisa, na ushawishi wa kocha ndio umesababisha kwamba Young Africans kumnasa huyu mshambuliaji Depu. Na Yanga wamepasuka kweli fedha, kwa sababu ni miongoni mwa kijana mdogo, lakini pia kijana ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hivyo Yanga naweza nikasema kama itakuwa hivi basi tutakuwa ndio usajili wa gharama kubwa sana hapa Tanzania kwa kipindi hichi cha dirisha dogo. Pengine hatujajua timu nyingine kwa maana namna gani ambazo zinafanya, kwa sababu tunajua pia kwenye dirisha dogo timu mbalimbali zinatamani kuleta wachezaji ambao wanaweza wakaingia moja kwa moja kwenye mchezo na sio wachezaji ambao wa kuwasubiria. Asante sana kwa kuisubscribe Miujiza TV. Asante kwa kutuamini, asante kwa kutufollow, lakini pia asante kwa kushare na kucomment at Miujiza TV. Mimi ni keke_miujiza kwenye Instagram. Unaweza kunicheki mwanangu, alafu tukapiga mastori mbalimbali, na hii ni Miujiza TV Sports. Bye bye.
Subscribe Miujiza TV.